Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube, na Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho yangu ya kwenye YouTube. Kwa majina yangu naitwa Amon Mandele na jina la channel yangu ni Amon Mandele. Kwa wale ambao wanafuatilia mafundisho YouTube, basi ukitafuta Amon Mandele kwenye YouTube utapata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, na maisha yako hayatabakia jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu. Lakini ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Lakini pia ili kuendelea kusambaza mafundisho haya na kuwasaidia watu wengine pia, basi unaweza kushare, unaweza kuwashirikisha watu wengine, unaweza kuwatumia marafiki zako ili nao pia waweze kubarikiwa na mafundisho. Mungu akubariki sana. Karibu tujifunze. Sasa leo tutakuja kujifunza kichwa cha ujumbe unaosema kwamba unachohitaji ni neema ya Mungu. Unachohitaji neema ya Mungu. Unachohitaji ni neema ya Mungu. Sasa neema ni nini? Neema ni nini? Neema ni nini? Tunajua kwamba Biblia kuna Agano la Kale na Agano Jipya. Na Agano Jipya. Na tunapofuatilia nyaraka nyingi za Paulo, anahitimisha nyaraka nyingi kwa kutaja neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa neema ni nini? Neema ni upendeleo wa Kimungu. Neema ni upendeleo wa Kimungu. Neema ni upendeleo wa Kimungu. Neema ni kupewa kitu usichostahili au usichosumbukia. Neema ni upendeleo. Neema ni wema au uwezesho wa Kimungu. Neema pia inaweza ikafafanuliwa kwamba ni kipawa cha Mungu kwa mwanadamu kinachotolewa bure. Kinachotolewa bure. Sio kwamba kuna kitu fulani ambacho unatakiwa kufanya. Unatakiwa kufanya. Ni neema ya Mungu, ni bure, unapokea bure. Tunapojifunza habari za Ibrahim, Biblia inasema kwamba kama baba yetu Ibrahim alihesabiwa haki kwa matendo ya sheria, analo la kujivunia. Analo la kujivunia, lakini sio mbele za Mungu. Maana hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki kwa matendo ya sheria. Kwa matendo ya sheria. Kwa matendo ya sheria. Kwa tunapozungumzia habari ya neema, ni upendeleo wa Kimungu, ni kitu ambacho unapewa kwa Mungu bure bila kukifanyia kazi. Bila kuifanyia kazi. Na wakati mwingine hauna sifa za kufanyiwa hivi, lakini Mungu anaamua tu kukufanyia. Mungu anaamua tu kukufanyia. Kwa ndio maana nasema kwamba ni upendeleo wa Kimungu, na wakati mwingine ni uwezesho. Tunaweza kuelezea neema kama ni uwezesho wa Kimungu. Kwa maana ya kibinadamu unaweza kuonekana kwamba huwezi, lakini Mungu akiachilia neema yake juu yako, unakikuta kitu ambacho kwa maana ya kibinadamu huwezi, unakifanya kwa ufanisi wa hali ya juu. Kwa ufanisi wa hali ya juu. Kwa neema ni nguvu ya uwezesho. Neema ni upendeleo wa Kimungu. Neema ni wema Mungu. Neema ni kile kitu ambacho unapewa pasi wakati ulikuwa ustahili. Wakati ulikuwa ustahili. Wakati ulikuwa ustahili. Wakati ulikuwa ustahili. Na neema hii ililetwa na Yesu Kristo. Yesu alipokuja alileta hii neema. Tulikuwa hatustahili. Hatukuwa hatustahili. Tulikuwa hatufai. Lakini bado Mungu alitupenda, akamtuma mwana wake wa pekee, akaja akafa kwa ajili yetu. Akaja akafa kwa ajili yetu. Kwa unachohitaji wewe, ninachohitaji mimi ni neema ya Mungu. Ni neema ya Mungu. Wakorintho wa kwanza 15:10 anasema, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nilizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Narudia tena, Wakorintho wa kwanza 15:10 anasema, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nilizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Kwa Paulo ambaye alikuwa ni mmoja wa mitume, pamoja na kuwa sio mitume katika mitume wale 12, anajaribu kuelezea kwa jinsi alivyokuwa, kwa nini aliweza kufanya kazi jinsi aliweza kumfanya kazi kubwa kuliko hata mitume wengine ambao walimtangulia.
Anasema mimi sistahili kuitwa mtume, sistahili kuitwa mtume. Hakuwa mmoja wa mitume wale 12 waliokuwepo pamoja na Yesu. Lakini pamoja na hayo alifanya kazi kubwa. Je, alifanya kazi kubwa kwa sababu alikuwa mzuri sana? Anajaribu kufafanua kwamba ni kwa neema ya Mungu. Anasema lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nilizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Kwa uwezesho wa kimungu ambao uliachiliwa kwa Paulo ndio uliomfanya Paulo akafanya kazi kubwa kuliko mitume wengine. Ni neema ya Mungu ambayo Mungu aliachilia kwake. Ni upendeleo wa kimungu ambao Mungu aliachilia kwake. Ni uwezesho wa kimungu ambao Mungu aliachilia kwake. Kwa maana ya kibinadamu inawezekana Paulo alikuwa ni dhaifu, hana uwezo wa kufanya yale mambo ambayo aliyafanya. Lakini neema ya Mungu ilivyoachiliwa kwake, uwezesho wa kimungu ulivyoachiliwa kwake, Paulo aliweza kufanya mambo makubwa kuliko mitume waliokuwepo pamoja na Yesu. Anasema nini? Bali nilizidi sana kufanya kazi kupita wao wote. Wao wote wanani? Mitume wale waliokuwepo pamoja na Yesu. Tukiwa na maana wakina Petro, wakina nani? Wale wote waliokuwepo pamoja na Yesu, wale mitume 12. Ni kitu gani kilichomwezesha Paulo akafanya kazi kupita hao wote? Ni neema ya Mungu iliyokuwa imeachiliwa kwake. Ni uwezesho wa kimungu uliokuwa umeachiliwa kwake. Ulikuwa umeachiliwa kwake. Wakati mwingine tunafikiri kwamba unahitaji kuwa mzuri sana ili uweze kufanya mambo makubwa, lakini Mungu ana uwezo wa kukuwezesha wewe kufanya mambo makubwa hata kama kwa maana ya kibinadamu huna uwezo, kwa maana ya kibinadamu huna sifa, lakini Mungu anaweza kuachilia neema yake juu yake ukafanya mambo ambayo yatashangaza ulimwengu, mambo ambayo yatashangaza marafiki zako, mambo ambayo yatashangaza hata wasomi, yatasoma. Kwa Mungu ana uwezo wa kukuwezesha wewe kufanya mambo makubwa. Na ndio maana nasema kwamba unachohitaji ni neema ya Mungu. Unachohitaji ni neema ya Mungu. Usijidharau kwa sababu kwa maana ya kibinadamu unaonekana kwamba wewe huwezi. Kwa maana ya kibinadamu unaonekana kwamba wewe hujui kitu chochote. Kwa maana ya kibinadamu unaonekana kwamba wewe sio mzuri sana. Unachohitaji ni neema ya Mungu. Neema ya Mungu inapoachiliwa kwako, unafanya mambo ambayo kibinadamu usingeweza kufanya. Unafanya mambo ambayo hata watu ambao kwa maana ya kibinadamu wanaonekana wazuri hauwezi kufanya, na mpaka watu watashangaa kwamba huyu ni mtu wa namna gani. Na ndio maana Paulo akasema kwa neema ya Mungu nipo hivi nilivyo. Sio kwa akili zake, sio kwa hekima yake, sio kwa maarifa yake, bali tu ni kwa neema ya Mungu iliyokuwa imeachiliwa kwake ndio iliyomwezesha Paulo akafanya mambo makubwa kuliko wale wote, kuliko mitume 12, kuliko mitume 12. Sio kwamba kwa sababu alikuwa mzuri sana, sio kwa sababu alikuwa na maarifa sana. Ni neema ya Mungu iliyokuwa imeachiliwa kwake, ni uwezesho wa kimungu ulioachiliwa kwake. Na sisi kwenye maisha yako tunachohitaji ni neema ya Mungu, ni uwezesho wa kimungu, ni upendeleo wa kimungu, ni upendeleo wa kimungu. Wakorintho wa pili 12:8-9. Wakorintho wa pili 12:8-9 sema kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu, mara tatu kwamba kinitoke. Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hudhihirika katika udhaifu. Ukisoma huu waraka wa pili wa Paulo kwa Korinto 12:8-9, ukianza kusoma, ukisoma sura yote unajaribu kuangalia jinsi ambavyo Paulo alikuwa anajaribu kuelezea jinsi ambavyo Mungu aliruhusu mwiba kwake. Mungu aliruhusu mwiba kwake. Na alimuomba Mungu, alimsihi Mungu mara tatu kwamba Mungu niondolee mwiba huu, kwamba Mungu niondolee mwiba huu. Lakini Mungu akamjibu kwamba neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hudhihirika katika udhaifu. Kwamba ili Mungu atukuzwe, kwa maana ya kibinadamu unaweza kuonekana dhaifu, lakini Mungu akiachilia neema yake juu yako, utafanya mambo ambayo yatashangaza ulimwengu. Kwa Mungu akamwambia kwamba neema yangu ya kutosha. Tunachohitaji kwenye utumishi wetu ni neema ya Mungu. Tunachohitaji kwenye maisha yetu ni neema ya Mungu.
Usijidharau kwa sababu wewe inaonekana kwa maana ya kibinadamu kwamba wewe sio mzuri sana. Wewe sio mzuri sana kwa maana ya kibinadamu. Unachohitaji ni neema ya Mungu. Mungu akiamua kuachilia neema kwako, utafanya mambo ambayo yatashangaza ulimwengu, utafanya mambo ambayo yatashangaza wasomi, utafanya mambo ambayo yatamshangaza kila mtu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ameamua kuachilia uwezesho, ameamua kuachilia neema kwako. Unachohitaji ni neema ya Mungu. Usijidharau kwa maana ya kibinadamu. Usijidharau kwa maana ya kibinadamu. Unachohitaji ni neema ya Mungu. Mungu akiachilia neema kwako, utafanya mambo ya kutisha, utafanya mambo makubwa kuliko watu wengine wengi ambao kwa maana ya kibinadamu wanaonekana kwamba ni wazuri sana. Kwa maana ya kibinadamu wanaonekana kwamba wana akili sana. Wana akili sana. Unachohitaji ni neema ya Mungu. Unachohitaji ni neema ya Mungu. Paulo anasema kwa neema ya Mungu nivyo hivi nilivyo. Kwa neema ya Mungu nilifanya kazi kuliko mitume 12. Nilifanya kazi kuliko hao wote ambao walikuwa ni nguzo, walikuwa ni mitume ambao wamekaa pamoja na Yesu. Nilifanya kuzidi hao. Je, ni kwa sababu nilikuwa ni mzuri sana? Je, kwa sababu nilikuwa na akili sana? Je, kwa sababu nilikuwa aidha au naomba sana? Anasema ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Kwa neema ya Mungu ndipo hivi nilivyo. Narudia tena, unachohitaji neema ya Mungu. Neema ya Mungu ikiachiliwa kwako, utafanya mambo makubwa, utafanya mambo ya kushangaza, hata dunia itashangaa, masomi watashangaa. Uwezesho wa kimungu ukiachiliwa kwako, utafanya mambo makubwa. Unachohitaji neema ya Mungu. Paulo alimsihi Mungu wakati ulipoachiliwa mwiba kwenye mwili wake, alimsihi Mungu mara, mara tatu, lakini Mungu akasema neema yangu ya kutosha. Neema yangu ya kutosha. Na mimi nakwambia kwamba neema ya Mungu ndio unayohitaji kwenye maisha yako. Neema ya Mungu ya kutosha. Neema ya Mungu ya kutosha. Usijiangalie kwa maana ya kibinadamu. Unachohitaji ni neema ya Mungu. Unachohitaji ni uwezesho wa kimungu. Unachohitaji ni upendeleo wa kimungu. Ni upendeleo wa kimungu. Mungu akiachilia neema kwako utaweza kufanya mambo makubwa. Utaweza kufanya mambo makubwa ambayo kwa maana ya kibinadamu usingeweza kuyafanya. Muhubiri 9:11 anasema nikarudi. Muhubiri 9:11 akasema nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika mchezo, wala si walio hodari washindanao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala si wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati humpata kila mtu. Angalia Sulemani anapojaribu kuandika hapo. Anasema nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika mchezo. Inawezekana kabisa ukawa huna mbio, lakini Mungu anaweza kaachilia neema juu yako, wewe ukawa ndio mshindi. Wewe ndio ukawa ni mshindi. Anarudia akiwa anasema kwamba si walio hodari washindao katika vita. Kwa Mungu anaweza kaachilia neema kwako ukawashinda wale ambao kwa maana ya kibinadamu wanaonekana kwamba ni hodari, lakini Mungu akiachilia neema kwako, wewe ndio unaibuka ukiwa ni mshindi. Unaibuka ukiwa na mshindi. Kwa unachohitaji ni wewe ni neema ya Mungu. Tunachohitaji kwenye maisha yetu ni neema ya Mungu, ni uwezesho wa kimungu ndio ndicho tunachohitaji, ni upendeleo wa kimungu ndio tunachohitaji. Anasema wala si wenye hekima wapataye chakula. Na ndio maana kuna watu wengi ambao wakati mwingine kuna watu wengi ambao ni wasomi lakini ni maskini. Ni maskini. Lakini kuna mtu mwingine hata elimu tu ya sekondari hakumaliza vizuri, lakini ni very rich, ni tajiri mkubwa. Si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wenye ufahamu wapatao mali. Na ndio maana ukifuatilia unaweza kukuta kwamba watu wenye mali nyingi sana, walio wengi unaweza kukuta kwamba si watu ambao ni wasomi sana, si watu waliosoma sana, ni watu wa kawaida sana, lakini uwezesho wa kimungu uliachiliwa kwao, wakawa hivyo walivyo, wakawa hivyo walivyo. Lakini pia Suleiman anaendelea kusema kwamba wala si wenye ustadi wapatao, wala si wenye ustadi wapatao upendeleo, wala si wenye ustadi wapatao upendeleo. Nakwambia kwa narudia tena, unachohitaji ni neema ya Mungu. Mungu akiachilia upendeleo kwako, Mungu akiachilia uwezesho kwako, utafanya mambo makubwa ambayo kwa maana ya kibinadamu usingeweza kufanya.
Utafanya mambo makubwa ambayo yatashangaza wasomi. Utafanya mambo makubwa ambayo yatashangaza watu wengine. Unachohitaji ni neema ya Mungu. Neema ya Mungu ikiachiliwa kwako, neema ya Mungu ikiachiliwa kwako, utafanya mambo makubwa. Uwezesho wa kimungu ukiachiliwa kwako, utafanya mambo makubwa. Utafanya mambo ambayo kwa maana ya kibinadamu usingeweza kufanya. Utafanya mambo ambayo yatashangaza ulimwengu. Utafanya mambo ambayo yatashangaza kila mtu. Kila mtu. Kila mtu. Sasa mbona huyu mtu ni dhaifu sana? Mbona huyu mtu sio hana akili sana? Mbona huyu mtu sio hodari sana? Imewezekanaje, anawezeje kufanya mambo haya? Ni neema ya Mungu ambayo imeachiliwa kwako. Unachohitaji ni neema ya Mungu. Usijiangalie kwa maana ya kibinadamu ukajiona kwamba wewe sio mzuri sana, ukajiona kwamba wewe hufai, ukajiona wewe huwezi kufanya kitu chochote. Unachohitaji ni neema ya Mungu. Unachohitaji ni neema ya Mungu. Paulo akasema kwa neema ya Mungu nipo hivyo nilivyo. Kwa neema ya Mungu nilifanya kazi, nilifanya huduma kuliko mitume wote 12. Kwa neema ya Mungu. Kwa neema ya Mungu. Lakini pia wakati alipopata mwiba kwenye mwili wake, alipomsihi Mungu, Mungu akasema kwamba neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu huwa unadhihirika katika udhaifu. Kwa maana kibinadamu unaweza kuwa unaonekana kwamba ni dhaifu, lakini Mungu anaweza anaachilia uwezesho kwako, akiachilia neema kwako, unaanza kufanya mambo ambayo kwa maana kawaida usingeweza kufanya. Unachohitaji ni neema ya Mungu. Neema ya Mungu ikiachiliwa kwako, utafanya mambo makubwa. Neema ya Mungu ikiachiliwa kwako kwenye biashara, utafanikiwa kupita kawaida. Neema ya Mungu ikiachiliwa kwako kwenye elimu, utawashinda hata wale kwa maana ya kibinadamu wanaonekana kwamba wana akili sana. Na ndio maana Biblia imesema kwamba Paulo Suleiman anajaribu kusema kwamba si wenye hodari washindao katika mchezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo. Lakini wakati na bahati humpata kila mtu. Mungu akiamua kukuinua, hakuna atakayeweza kuzuia. Mungu akiamua kukufanikisha kwenye eneo fulani, hakuna anayeweza kuzuia. Hakuna anayeweza kuzuia. Unachohitaji ni neema ya Mungu. Unachohitaji ni upendeleo wa kimungu. Unachohitaji ni uwezesho wa kimungu. Mungu akiamua, hata kama watu wanasema kwamba wewe huna sifa, Mungu akiamua hakuna atakayezuia wewe kupanda. Hakuna atakayezuia wewe kuwa promoted. Hata kama watu wakisema kwamba wewe huna akili, Mungu akiamua kwamba wewe ndio uwe wa kwanza, wewe ndio uwe best student, hakuna atakayezuia. Hakuna atakayezuia. Hata kama watu wakisema kwamba wewe kwa maana ya kibinadamu wanaona kwamba hujui biashara, Mungu akiachilia uwezesho kwako wa kufanikiwa kwenye biashara, hakuna anayeweza kuzuia. Tunachohitaji ni neema ya Mungu kwenye kila eneo la maisha yetu. Tunachohitaji ni neema ya Mungu. Wala usijitazame kwa maana ya kibinadamu. Omba neema ya Mungu juu ya maisha yako. Omba neema ya Mungu. Omba neema ya Mungu juu ya maisha yako. Mwambie Mungu aachilie neema yake kwenye elimu yako. Aachilie neema yake kwenye utumishi wako. Aachilie neema yake kwenye biashara yako. Mungu aachilie neema yako kwenye kila eneo la maisha yako. Unachohitaji ni neema ya Mungu. Usijiangalie kwa maana ya kibinadamu. Unachohitaji neema ya Mungu. Mungu akiamua kukuinua, Mungu akikuwezesha, utafanya mambo makubwa. Mungu akiachilia upendeleo kwako, hakuna atakayeweza kukuzuia, hakuna atakayeweza kuzuia. Mungu anaweza kumfanikisha yoyote akitegemea neema yake. Unachohitaji ni kutegemea neema ya Mungu. Usitegemee akili zako, usitegemee ufanisi wa hodari wako, usitegemee uzuri wako. Unachohitaji ni neema ya Mungu. Unachohitaji ni uwezesho wa kimungu. Unachohitaji ni upendeleo wa kimungu. Mungu akiachilia neema kwako, neema kwako, utafanya mambo ambayo yatashangaza ulimwengu. Utafanya mambo ambayo yatamshangaza kila mtu. Kwa unachohitaji ni neema ya Mungu. Ni neema ya Mungu. Zaburi 75:7, Zaburi 75:7. Asema bali Mungu ndiye ahukumuye, humdhiri huyu na kumpandisha huyu. Yaani Mungu akishaamua kukupandisha wewe, akishaamua kukupandisha wewe, hata kama wanadamu wanasema kwamba wewe hauna sifa, hata kama wanasema kwamba wewe hufai, hakuna anayeweza kuzuia. Tunachohitaji ni upendeleo wa kimungu. Tunachohitaji ni uwezesho wa kimungu. Uwezesho wa kimungu ukiachiliwa kwako, utafanya mambo makubwa. Uwezesho wa Mungu ukiachiliwa kwako, utafanya mambo ambayo yatashangaza wasomi, yatashangaza watu ambao kwa maana ya kibinadamu wanaonekana kwamba ni hodari, kwa maana ya kibinadamu wanaonekana kwamba ni wenye hekima, kwa maana ya kibinadamu wanaonekana kwamba ni watu wenye ufahamu, kwa maana ya kibinadamu.
Lakini Mungu akiamua kukuwezesha, akiamua kuachilia neema yake kwako, neema yake kwako, hakuna wa kuweza kuzuia. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Kumbuka, unachohitaji neema ya Mungu. Usijiangalie kwa maana ya kibinadamu. Unachohitaji ni uwezesho wa Kimungu. Unachohitaji ni upendeleo wa Kimungu. Unachohitaji ni upendeleo wa Kimungu. Mungu akiachilia neema kwako, utaweza kufanya mambo makubwa. Utaweza kufanya mambo kuwazidi watu wengi ambao kwa maana ya kibinadamu wanaonekana kwamba ni wazuri, wanaonekana kwamba wana akili, wanaonekana kwamba wana hekima, wanaonekana kwamba ni hodari. Wanaonekana kwamba ni hodari. Unachohitaji neema ya Mungu. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho hayo. Na ili kuendelea kupata mafundisho haya, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Lakini pia ili kuwasaidia na watu wengine, usisahau kushare. Ukishare basi utawasaidia na watu wengine. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Unachohitaji ni neema ya Mungu. Katika jina la Yesu, neema ya Mungu na iwe juu ya maisha yako. Neema ya Mungu na iwe kwenye biashara yako. Neema ya Mungu na iwe kwenye masomo yako. Neema ya Mungu na iwe juu kwenye kila eneo la maisha yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.